Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na taadhima, nimsimamishe mtoto wangu Elisha John. Elisha John ana miaka 11, amezaliwa na ugonjwa wa sickle cell. Mama yake ametueleza badala ya kwenda shule anahudhuria miezi 3 tu. Mtoto mwenye sickle cell anaishiwa damu, mara anaumwa viungo, mara anaumwa hivi. Madaktari wetu hawa wamejiongeza. Mwanangu Esther John ana miaka 6, amemchangia kaka yake uloto. Uloto ni sawasawa na kwenye nyama kuna ule kama tunauramba ule unauvuta ule uteute, nadhani mnaujua bone marrow. Kwa hiyo Esther ametolewa bone marrow akamuingizia kaka yake. Madaktari wetu wamepima mara 3, wamemuona Elisha hana tena ugonjwa wa sickle cell. Mheshimiwa Naibu Spika, dakika 5 nitumie fursa hii kwanza kumpongeza baba na mama Elisha kwa maamuzi walioyafanya. Wangesema mwanangu Esther namtoa kidude, labda wataenda kumchokonoa, lakini wamewaamini madaktari wetu. Lakini kipekee nipongeze jopo la wataalam bingwa wa kitengo cha kupandikiza uloto wakiongozwa na Dr. Stella. Dr. Stella, naomba usimame, mwanamama wa Kitanzania, Dr. Shakilu Jumanne pamoja na wauguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge, hawa ni vijana wetu wa Kitanzania wamejiongeza. Lakini kipekee nimsimamishe mkurugenzi mtendaji wa Benjamin Mkapa, Dr. Chandika. Kwa nini namsimamisha Dr. Chandika? Serikali tumewapa vifaa tiba. Gharama ya kumfanyia mtoto mmoja ni takriban bilioni 58. Hospitali wamejichanga wenyewe wakawalipia wagonjwa hao. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye vipaumbele vyangu tutaonyesha nini tunafanya kama serikali kuwaunga mkono madaktari wetu bingwa waliojiongeza na kufanya kazi kubwa na nzuri. Lakini Mloganzila nao wamefanya kazi nzuri ya kuanzisha huduma ya kupunguza uzito kwa kuwekewa puto. Wametoa matibabu ya kuondoa mawe, matibabu ya njia ya mirija, kuchepusha damu. Mambo ni mengi Muhimbili wamefanya. Niseme jambo moja kuhusu tiba utalii.